Yo, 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 yo. The Voice Killer Makafamu wa fundi teacher mtu mbaya ndo anavyopenda kuniita. Behind the camera niko na mwanangu wa nguvu kabisa kuitwa Rich Cash X. Mbele ya kamera yako tuko na Mudi Mnyama. Mambo vipi bwana?
Shwari baba, vipi?
Shwari mzima.
Kama kawaida.
Kwanza hongera bro, naona mwili hatari kabisa, ni mwili umekubali.
Mwanangu, vyakula.
Sawa sawa, Mudi, tukirudi kwenye kazi yako unaifanya. Kazi unaifanya inaonekana ni nzuri sana na watu wanakubali kitu unachokifanya. Appreciate ya Watanzania kukubali kazi yako mpaka HARMONIZE amekuona. Unahisi ni kitu gani ambacho unacho?
Ni kujituma tu na kila kitu ni baraka za Mwenyezi Mungu, na maana kile unachokifanya ndio riziki ambazo nimeziandikiwa. Na maana kupitia kufanya kazi na Konde, hiyo ilikuwa imeshapangwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mimi kazi ndo kazi yangu na ndo taaluma yangu ambayo najituma, iko hivyo.
Hapo zamani kidogo watu kama nyinyi mlikuwa watu wanawachukulia poa sana. Ukionekana mtu na mwili nyumba au unaonekana bodyguard au unaonekana mtu fulani unachukuliwa poa. Sasa hivi imeonekana ni kazi ambayo official, watu wengi wanaiheshimu na kuipa nafasi kubwa sana. Hebu niambie wewe kwa upande wako kama bodyguard wa HARMONIZE, kupewa sifa kubwa kama hiyo, naona sasa hivi hadi viongozi wa serikali wanawakubali na kuwapa heshima kubwa.
Kiukweli kwamba body, yani kwanza ukizungumzia mtu ambaye anatengeneza mwili au kutengeneza msuli, ni mtu ambaye anatakiwa aheshimike na akubalike, kwa sababu kwanza anajizuia na mambo mengi. Uwezi ukawa na body nzuri kama wewe unatumia madawa au kama unatumia vitu vya ambavyo hauwezi ukawa na maintain. Mtu mwenye mwili mzuri basi huyo ni mtu ambaye ana umuhimu sana katika jamii. Kipindi cha nyuma baadhi ya mabodi walikuwa wanafanya matukio mabaya kupitia miili yao, na ndio maana jamii nzima ikawa inawakataa watu kama wale. Kwa hiyo ikaonekana kama mabodi wengi ni wakorofi. Lakini kwa sasa hivi mabodi wengi wameelimika, na ndio maana hata serikali imeamini kwamba hawa sasa vijana wamebadilika. Kwa sasa hivi sisi ndio vijana ambao tumebadilika na tunasongesha ubodi kupitia usalama, kulinda wasanii, kulinda baadhi ya wafanyabiashara na mtu mwenye familia yake kama anahitaji ulinzi kutoka sehemu tofauti tofauti.
Mudi, tumeona HARMONIZE pia amekuonyesha ni mtu ambaye anakuamini sana. Obviously kwenye video yake ile umeonekana na watu kusema da, kweli jamaa anakubalika sana. Why HARMONIZE anakukubali sana wewe? Kwa sababu ana mabodyguard wengi sana ambao wanatembea nao.
Kwanza mimi ndo wa kwanza, bodi wa kwanza kufanya kazi na Konde tokea anaanza WCB. Alafu jambo la pili, mimi ni bodyguard lakini na muonekano tofauti na mabodyguard wengi. Ina maana mimi naweza nikafiti kwenye matangazo, naweza nikafiti kwenye baadhi ya vitu vingi. Nimefanya nyimbo nyingi, nafanya matangazo na bado nafanya. Kwa hiyo ndo maana jamaa anaamua kunitumia pande za huku na pande za huku. Huku naweza nikawa bodyguard, huku naweza nikawa napiga matangazo, huku naweza nikawa nacheza movie. Ndio maana nafanya movie, nafanya matangazo na nafanya kazi ya bodyguard.
Mtu anajua kwamba wenda wewe usingeweza kutokea kabisa kwenye sehemu kama hizi kwa sababu wanahisi na wewe pia unaweza ukawa huko katika sehemu tofauti. Hebu waweke sawa.
Kwanza mimi kama sio msemaji sana wa kuhusu bosi wangu pamoja na upande wa bosi wangu mwingine, mabosi. Wale hamna beef la aina yoyote, wale wafanya biashara, na huyu mtu alikuwa anafanya leo birthday yake, huyu ni mwanangu na mimi mwanangu miaka mingi kabla hata hajakutana kwa Konde Boy au kwa sehemu gani au sehemu gani. Sisi ni wana ambao ndo tuna ushirikiano, sisi ni bodi ambao tuna ushirikiano. Leo na birthday yake ni mama nije, na hii ni moja ya timu yetu. Baadhi ya wote tunaona ni timu yetu. Kwa leo mtu anaweza kufanya kazi huku, leo atakufanya kazi huku, kwa sababu sisi hatuchagui kazi kufanya na msanii gani, hatuchagui kazi kufanya na nani. Kwa hiyo ni timu yetu, na huyu ni mwanangu jitu la kale miaka mingi, na baadhi ya mabodi wengine wakina Onesmo, wote ni washikaji zangu. Kwa hiyo sisi hatunaga mabifu ambayo hayana maana, sisi hatuna ugomvi wala hatuna tatizo.
Kwa watu wanaozungumza kwamba mabodyguard sasa hivi wamekuwa cheap sana, kauli kama hiyo ukisikiliza Mudi Muzungu unaizungumzia?
Ni kama nilivyosema before kwamba naye yeye alizungumza vile kupitia kama kupromote muziki wake. Moja msanii anaweza kaongea chochote cha kuongea kwenye media, ili mradi watu wamzungumzie na watu wana nini, wachukue attention. Yeye alizungumzia tu vile, na baadhi ya mabodi ambao wamefanya makosa ya kufanya kama kufanya, angetakiwa tu aende kwenye media, aende kwa baadhi ya watu ambao viongozi. Umeona bwana akaongea tu kule kistaarabu, lakini yeye aliamua kuizungumzia, na yeye ni si mteja wetu, hatuwezi kuongea vibaya, hatuwezi kufanya chochote kibaya. Kutoka mabodi tumeelimika, tunajua tunachokifanya ni nini. Kwa hatuwezi kubishana vitu kama hivyo. Kikubwa zaidi yeye aliongea kama yeye kaongea, kwa sababu naye sio wa kwanza kuongea, aliongea watu wengi.
Kwa hiyo sisi tumelipokea na tumeona fresh tu, yeye mwenyewe kaongea, uweze ukabishana naye kwa sababu yeye ni msanii ana taaluma kuongea. Sisi hatuna taaluma yetu ya kuongea, sisi waongeaji sana, sisi watu wa vitendo. Kwa baadhi ya washikaji, nachukua baadhi ya raia. Jambo la tatu, huwa nafundishaga gym na nakaribia kufungua gym yangu soon tu, gym kubwa, na nitaelekeza vitu vingi. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanakuja kupitia Mudi Mnyama, na walionifollow mimi Mudi Mnyama hawajakosea, na mashabiki wangu, mashabiki wa bosi, baadhi ya mashabiki, watu wote wanaopenda michezo, Bongo Movie pamoja na raia wa kawaida, kwamba Mudi Mnyama atakuja kufanya mapinduzi makubwa sana katika Bongo Movie. Mudi Mnyama ni mtu ambaye anajiamini na kuna mambo mengi mazuri yanakuja. Iko hivyo.
Sawa sawa, huyo alikuwa ni Mudi Munyama, anasema kuna mambo mazuri mengi yanakuja kutoka kwake. So stay tuned uweze kujua kitu gani anachokuja on the mic leo. Tumemuibukia hapo maeneo fulani, tunaendelea kupiga na story. So mimi nakushauri wewe ambao sasa hivi umetune Kaskazini Mix na unataka kuelewa nini kinachoendelea, usitoke uweze kupata mazuri zaidi. Mudi Munyama, tumeona sasa hivi kazi za mziki zimekuwa kubwa sana, zinawasafirisha watu kutoka ndani ya nchi na kuwapeleka mataifa mengine. Mziki wa Tanzania unauona wapi baada ya miaka 10 ijayo?
Mziki unaenda vizuri, mziki unaenda vizuri sana, na kama ninavyosema, kama anavyozungumza bosi wangu mara kibao kwamba baadhi ya media zikiacha malumbano, baadhi ya media zikiacha ubinafsi kama kutengana, wakapush wasanii kama wasanii, mziki utafika mbali zaidi na zaidi, kama kwa wenzetu Nigeria na sehemu nyingine tofauti tofauti. Kwa hiyo kubwa zaidi, mziki unapoenda basi unaenda vizuri na biashara ni nzuri. Iko hivyo, sisi tunazidi kuwaombea ili na sisi maisha yetu yazidi kuwa mazuri inapo watakufanikiwa wasanii wetu.
Sawa sawa. Rais Dr. John Pombe Magufuli ni rais ambaye anawasapoti vijana wengi sana na amekuwa kipaumbele sana Harmonize kuweza kumpigia kampeni kubwa sana, kwa sababu ni rais, hata sisi pia vijana tunaona kitu anachokifanya katika jamii. Mtu kumposti rais akiwa amemwekea kama katuni au kumwekea vitu ambavyo sio sahihi kwa Mudi, wewe unalizungumziaje?
Kiukweli hilo mimi sio mzungumzaji sana, nafikiri inaweza kupatikana tu mtu alofanya hivyo akaongea, kwa sababu mimi sijaingia in deep sana kuzungumza masuala hayo.
Tukitoka kwenye issue ya Magufuli, tumeona kuna kauli ambayo sasa hivi inaleta utata sana kwenye jamii na watu wengi wanaendelea kuizungumzia tofauti kwa upande wao inside. Mimi kama mwandishi nilikuwa nataka nifahamu pia kutoka kwako Mudi Munyama. Wewe unaizungumziaje kauli ya penseli kwanza, tukianzia kwenye penseli?
Hata hilo vile vile mimi sio mwongeaji sana, au wenyewe wapo waongeaji watazungumza masuala hayo.
Sawa sawa, neno moja basi la kuwaambia Watanzania ambao sasa hivi wanakufuatilia kupitia online ya Kaskazini Mix.
Kaskazini Mix Online ni media ambazo zinajituma, na baadhi ya media nyingi tunaomba support yenu, na Watanzania wengi tunahitaji support yenu kupitia sisi vijana bado wadogo, tunataka tujiingize kwenye industry ya movie. Bado tunahitaji kampani yenu kubwa na tunahitaji ushirikiano kwa upande wa security kama tunavyofanya, ushirikiano wa kuelewana, bwana sogea hapo na sogea. Ukihitaji picha kwa msanii kwa wakati, basi mfuate mtu kwa wakati, pasipokuwa kukurupuka. Sometimes unakuwa unatupa kazi ngumu, inakuwa tujui huyu nani, huyu yuko vipi. Sisi tuko nani kama jamaa ni wanatufanyia makosa au inakuwaje? Iko hivyo, naomba tushirikiane. Mudi Mnyama hapa Instagram, tuko pamoja sana, tunawapenda sana Watanzania wote ambao wanashirikiana na sisi.
Sawa sawa, yaani kwa Mudi Munyama nikipiga naye story kutoka hapo maeneo ya Riverside, the best point kwenye birthday ya brother. So mimi nakushauri wewe sasa hivi, Mudi Munyama amezungumza kwamba sasa hivi anafanya movie. So pale ambapo atakuwa ameachia kazi yake, usiache basi kumsupport na kuweza kumpa nguvu kwenye kile anachokifanya, kwa sababu tunaamini kusogea kwa Mudi Munyama ndo kusogea kwa Watanzania wote. So mimi nakwambia wewe stay tuned ndani ya Kaskazini Mix. Makafomu wa fundi teacher mtu mbaya behind the camera niko na mwanangu wa nguvu kabisa kuitwa Lich Cash X. Nakushauri sana wewe ndani ya Kaskazini usisepe babu.